Kufuatia kifo cha Rais John Magufuli kilichotokea mwezi wa tatu mwaka huu. Akizungumza nami nimemuuliza kwanza kumekuwa na ugumu au wepesi kiasi gani katika nafasi hii ya urais.
Ni nafasi kama jambo lolote na uzito na wepesi. Wepesi wake ni kwamba kama serikali yote, wasaidizi wote watafanya kazi kwa uratibu, watafanya kazi kwa kushirikiana, basi mambo yanaweza yakaenda vizuri tu na mkaona mnajikuta mnaendesha mambo yenu kwa vizuri. Ni ushirikiano, ni uratibu, coordination ya watu. Hapo ndipo wepesi ulipo, lakini ugumu wake kama hilo halipo. Kama kila sekta inafanya kivyake, panakuwa pana ugumu kidogo. Lakini pia hii kazi ugumu wake ni kwamba unapokuwa mkuu wa nchi, ikinyesha mvua kubwa, wewe huna usingizi, hulali. Unafikiria labda watu wanafurika wapi, mvua imeharibu wapi. Uko kwenye news unataka kusikiliza habari zinasemaje. Likitoka jua hivyo hivyo, ukivuma upepo hivyo hivyo, ikiingia COVID ndio kabisa hulali. Ukisikia idadi ya watu wanakufa ni hivyo. Kwa hiyo kazi si nyepesi, si ngumu sana kama kuna ushirikiano.
Ulivyokuwa makamu wa rais, uliwahi kuwaza na kusema hivi ikitokea nitakuwa rais hapa itakuwaje?
Sikuwahi, kwa sababu kama unavyojua nchi yetu haijapata historia iliyotokea kipindi hiki, na kwa hiyo wote tulikuwa tunaomba Mungu ajalie awamu hii ya tano nayo imalizike, tutoke salama, tuwape wenzetu. Lakini ya Mungu yametokea, na kwa katiba yetu anayekuwa makamu wa rais ndio anayeingia. Lakini kwa kusema kwamba niliwaza, nilijitayarisha kuwa sikuwaza. Sikuwaza.
Wewe ni rais wa kwanza mwanamke Tanzania. Unadhani kuna watu bado Tanzania wana mtazamo wa mfumo dume na wanaona kwamba labda hawako tayari kuwa na kiongozi mwanamke?
Wapo. Ni mila zetu za Kiafrika, si? Bado ndani ya Tanzania kuna makabila ambayo bado hawaamini kwamba mwanamke anaweza akawa kiongozi wa nchi au kiongozi wa taasisi au sio tu nchi, hata taasisi. Kwa hiyo wapo, lakini kwa sababu imetokea na wanawake zaidi tunakwenda kuwapanga kwenye taasisi mbalimbali, watazoea, wataona, kwa sababu wazungu wanasema, nyi wazungu mnasema seeing is believing, si ndio? Kwa hiyo wakiona tunafanya wataamini kwamba pia mwanamke naye anaweza akawa na mambo yakaendelea. Lakini kusema kwamba wapo,
Na kama kiongozi ukikutana nayo katika shughuli zako za kila siku ukahisi hapa huyu ananitizama kama mwanamke na sio kiongozi wa nchi, unafanyaje?
Inatokea. Inatokea hata kwenye wasaidizi wako. Mwingine labda kwa mara ya kwanza anakutizama kama mama tu, mwanamke tu basi, lakini ukimnyoshea njia anajua kwamba hapa pamenyooka.
Tuzungumzie swala la janga la corona, Uviko 19. Tanzania imeathirika kiasi gani?
Tanzania kama nchi nyingine duniani tumeathirika. Tumeathirika ndani, lakini tumeathirika. Tumeathirika ndani, lakini pia tumeathirika na jinsi uviko au COVID ilivyoathiri nje. COVID ilivyoathiri nje ni kwamba huko nje watu waliathirika sana. Mabiashara yakafungwa, mambo mengi yakawa yamesimama. Na kusimama kwa mabiashara huko na mambo mengine yameathiri pia kwetu huku. Kwa mfano mdogo tu, mbolea. Sasa hivi watu wanataka kuingia kwenye msimu wa kilimo. Mbolea tulikuwa nayo kwenye stoki imeisha, karibu inaisha. Na kwa hiyo lazima tuweke oda kupata mbolea nyingine nje tuletewe. Lakini viwanda vingi vilikuwa vimefungwa, havifanyi kazi kwa sababu ya COVID. Kwa hiyo bei ya mbolea imepanda bei ulimwenguni kote, mbolea imepanda bei. Kwa sasa inabidi kwanza kuchelewa kupata hiyo stock ambayo mmeagiza, kwa sababu kila nchi sasa inaangalia mbolea hiyo hiyo, lakini pia bei inapanda kuwa kubwa. Kwa athari yake ni kwamba hata wakulima wetu huku watanunua mbolea kwa bei kubwa. Ili wasinunue kwa bei kubwa, inabidi serikali sasa muangalie njia za kufanya mkulima apate mbolea kwa bei ile ambayo anaweza, sio amezoea, anaweza. Alafu serikali muangalie mambo mengine.
So athari ni nyingi. Hiyo ni upande wa kilimo, lakini upande wa utalii pia, kwa sababu ya COVID huko watu wameacha kusafiri, kwa utalii wetu ulishuka sana, lakini baada ya hali kutengamaa kidogo, sasa utalii unarudi. Na kwa sababu sekta hizo kubwa zimepata athari na uchumi pia unapata athari. Uchumi wetu ulishuka, tulikuwa tunakuwa kwa 7%, tumeshuka tukakuwa kwa 4.5%, na sisi ndio tulikuwa afadhali ukiangalia ukanda wa Afrika Mashariki na SADC pia, labda Afrika Kusini, lakini nadhani nao walishuka pia. Kwa hiyo tulishuka kwa 4.7. Matarajio ni kwamba mwaka huu tutakuwa tena kwa angalau asilimia 5 point. Lakini tunakuwa kwa 5 point kwenye region, sisi ndio tuko juu kwa sababu sisi hatukufunga. Sisi Tanzania kwa kujua kwamba tunategemewa na nchi 9 ndani ya ukanda huu, hatukufunga kwa sababu sisi tungefunga nchi zote zile zingepata shida. Lakini pia watu wetu tuliwafundisha jinsi ya kujikinga na nini, lakini wakaendelea na kazi zao. So uchumi wetu haukushuka sana kiasi hicho. Lakini sasa hivi tunajikongoja, tunategemea mwaka huu tutakuwa kidogo, lakini athari zipo.
Na katika kujikongoja, Tanzania imeanza kutoa chanjo na wewe umehamasisha kabisa, lakini kuna baadhi ya watu bado wana mashaka na hii chanjo. Mnawaambia nini? Mnakabiliana vipi na hali hiyo?
Mashaka kwenye chanjo lazima, na sio hii tu. Nadhani duniani kote zikija chanjo watu kidogo wanakuwa wana maswali wanajiuliza. Kwa hiyo ni juu ya wataalamu na serikali kuielimisha jamii kwamba hii chanjo haina madhara, ni chanjo ambayo itakukinga kupata athari za haya maradhi. Na kwa hiyo elimu inaendelea, tunatumia wataalamu wa afya, waandishi wa habari, wote wako huko kuelimisha jamii. Lakini mfano ni sisi viongozi, juzi tarehe 28, viongozi wote ndio tulizindua sasa chanjo kwenye nchi hii, na mimi mwenyewe nikawa namba 1 katika kuchanja na wenzangu wasaidizi wote wakafuatia, mpaka wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama walikuwepo, viongozi wa dini tulikuwa nao. Sasa viongozi wa dini ndio wenye ushawishi mkubwa. Mtu akimwona kiongozi wake wa dini kakubali kachanja, bila shaka na yeye atachanja. Kwa wasiwasi wangu sasa hivi sio watu kukataa kuchanja. Wasiwasi wangu sasa hivi kwamba nitafika pahali sina chanjo. Watu wanasubiri, tunasubiria chanjo. Tumepata stoki ya kwanza kutoka Marekani kupitia COVAX facility, chanjo kama 1,058,000, lakini kuna oda tumeweka, tumewaomba wengine wenzetu watusaidie. Kwa hiyo tunategemea lini zitaingia, lakini kwa kiasi kikubwa watu wamehamasika kwenda kuchanja. Kwa wasiwasi wangu kwamba hizi zilizokuja zitakwisha kabla nyingine sijapokea.
Ni Rais Samia Suluhu Hassan huyo. Muda mfupi ujao utamsikia akizungumzia sakata la kiongozi wa upinzani hapa Tanzania Freeman Mbowe ambaye kwa sasa anakabiliwa na mashtaka ya ugaidi.
Na kama utakumbuka, Mbowe kipindi kirefu hakuwepo nchini, alikuwa Nairobi. Sasa kwa nini kakimbia sijui. Lakini alivyoingia tu nchini kaitisha maandamano ya katiba.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Kwa nami Salim Kikeke nikiwa hapa Dar es Salaam, Tanzania. Tanzania, haya ni matangazo maalum ya Dira ya Dunia. Tunazungumza na Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Moja ya swala ambalo linazungumzwa sana hapa Tanzania kwa sasa ni swala la demokrasia, hususan katika vyama vya upinzani. Je, kuna demokrasia kiasi gani? Je, kuna uhuru kiasi gani wa vyombo vya habari?
Wewe mwandishi wa habari, toka umefika umesikia vyombo vya habari vimelalamika? Hakuna chombo kinalalamika. Kuna uhuru wa kutosha, wanajieleza na wanajieleza mpaka wanavuka mipaka saa nyingine, lakini kwa sababu kiongozi inabidi mvae ngozi ngumu, muangalie. Lakini wakati mwingine kusema kwao, bora umpe mtu nafasi ya kuoffload alicho nacho, atoe, umsikie. Kama kiongozi unasema kumbe kuna lalamikiwa hiki, basi unakifanyia kazi, kuliko ukiwabana hawasemi, hujui wanafukuta na nini ndani ile. Sasa Tanzania kuna uhuru wa kutosha sasa, vyombo vyote vya habari viko huru, anayefuata sheria, anayefuata maadili ya kazi zao, wako wanafanya kazi zao.
Demokrasia ya kisiasa?
Demokrasia ya kisiasa, yes, ipo. Ipo.
Na hapa naomba nitofautishe baina ya demokrasia ya kisiasa na fujo za kisiasa. Demokrasia ya kisiasa ni nini? Demokrasia ya kisiasa, tuna vyama vya siasa, wana vyombo vyao, wanajadili mambo yao. Kwa mfano baraza la vyama vya siasa, huko wanajichagua wenyewe, wanajadili mambo yao ya kisiasa, wanaelewana huko. Kuna kamati ya vyama vyenye wabunge bungeni, na wenyewe wana ya kwao, wanakaa, wanazungumza, wanajadiliana huko. Lakini kuna vyama vyenyewe vya siasa ambavyo vimeundwa na katiba zao, na kwenda kwao au kufanya kazi kwao kunategemea katiba zao. Kwa mfano, chama changu, Chama cha Mapinduzi, katiba yangu inaniambia labda katika mwaka nitakuwa na vikao viwili vya halmashauri kuu ya chama, labda vikao 6 vya kamati kuu na vikao vingine katika ngazi za chini, mikoa na wilaya. Na hivyo vikao vimeelezewa wajumbe ni nani na kila kitu. Hivyo vikao vinaendeshwa bila bugudha, bila kuomba ruhusa polisi, kwa sababu katiba imeshaelezwa na imepita kote na inajulikana. Na vivyo hivyo vyama vingine vyote vina katiba zao, zina system zao za mikutano, wajumbe wao ni kina nani, hizo wako free kufanya wakati wowote. Kitu ambacho hakipendezi ni ile kutaka uhuru wa kufanya fujo za kisiasa. Labda tumemaliza uchaguzi, serikali imeundwa, kinachotakiwa kuendelea ni kujenga nchi. Uwe una chama gani, uwe una chama gani, uwe una chama gani, wote mnakuja pamoja, mnajenga nchi yenu. Ndicho kinachotakiwa kuwa. Lakini kinapotokea chama, wao wanataka kuitisha tu maandamano kila siku, maandamano yasiyo mwisho, maandamano sijui yasiyo nini, labda leo mkutano huko, kesho mkutano huko, fujo, vurugu. Ile hapana. Kama uhuru wa demokrasia, mbona Marekani hawa observe? Mbona Ulaya hawa observe? Wakimaliza chaguzi ni kimya, wanaendelea shughuli zao za maendeleo. Nchi inapewa nafasi, inafanya kazi zake, wanajijengea nchi zao. Hatujasikia vurugu za kila siku Marekani na huko Ulaya. Kama kutatokea maandamano, nimeshayaona kule. Kama kunatokea maandamano, ni constituency ndogo, wamekosa umeme jana na juzi, umeme umekuja na ni low voltage, wanaandamana mtaa huo, wanakwenda kwa huyo mwenye umeme huko, wanasema ya kwao, wanarudi peacefully. Sasa haya ya kwetu ya vurugu, piga magari, choma,
Nazungumzia swala hilo la kisiasa kwa sababu kiongozi wa upinzani sasa hivi Freeman Mbowe amefikishwa mahakamani, amefunguliwa mashtaka ya ugaidi. Wananchi wafuasi wake wanasema mashtaka haya yamechochewa kisiasa.
Mimi sidhani kama amechochewa kisiasa kwa sababu ninavyojua Mbowe alifunguliwa kesi mwezi wa 9 mwaka jana. Mwezi wa 9 mwaka jana. Kwa hiyo ye pamoja na wengine, na kama ulivyosema mashtaka ni ugaidi na kuhujumu uchumi. Nadhani wenziwe kesi zao zimesikilizwa, wengine wameshapewa sentence zao wanatumikia. Yeye upelelezi ulikuwa haujesha, uchunguzi ulikuwa unaendelea. So amekwenda amefanya, tumeingia kwenye uchaguzi, amemaliza uchaguzi. Nadhani sasa hivi polisi tu wamekamilisha uchunguzi wao, wamemhitaji waendelee na kazi yao. Lakini kwa sababu, na kama utakumbuka, Mbowe kipindi kirefu hakuwepo nchini, alikuwa Nairobi. Sasa kwa nini kakimbia sijui. Lakini alivyoingia tu nchini kaitisha maandamano ya katiba na madai ya katiba. Nadhani ni calculation, akijua kwamba ana kesi ya aina hiyo na hii vurugu ambayo ana instigate, akikamatwa aseme kwa sababu ya katiba, kwa sababu tumeitisha katiba. Nadhani, sina hakika, lakini kwa sababu jambo liko mahakamani sina uhuru wa kulizungumzia kwa sana. Nadhani tuache mahakama zioneshe ulimwengu kwamba alikuwa hizo shutuma walizomshutumu ni za kweli au si za kweli, mahakama itaamua.
Na katika swala hilo la siasa hasa za upinzani, ulipoingia madarakani ulisema uko tayari kuzungumza nao, na hata Mbowe alikuwa anauliza lini utakutana naye, lini utakutana na viongozi wa upinzani.
Ndio. Nimesema nitakutana nao, lakini sikutaka kukutana nao wakiwa wamechambuka chambuka. Kama Kama nilivyokueleza, watu wana vyama vyao vidogo vidogo, wana mabaraza yao. Kwa nilitaka kwanza wajiunde kwenye mabaraza yao, na baraza la demokrasia nadhani la vyama vya siasa wamefanya uchaguzi wiki mbili zilizopita au wiki iliyopita, ndio wamejiunda vizuri. Kwa kama wameshajiunda vizuri na hizi kamati zao ndogo ndogo zimejiunda vizuri, basi tutatafuta tu siku tuitane, tukae tuzungumze, kwa sababu hata mimi nataka kuzungumza nao, niwaambie mwelekeo wangu kwamba sasa tumemaliza uchaguzi, twendeni tukajenge nchi. Na kwenye kujenga nchi mimi sichagui. Nikimwona mpinzani amekaa vizuri, ana mwelekeo, namweka kwenye serikali yangu, twende tukajenge nchi, kwa sababu hakuna pahali pamesema baada ya uchaguzi chama kilichoshinda peke yake ndio kitajenga nchi. Hapana, tumesema Watanzania tutajenga nchi. Kuna mambo mengi ambayo kwanza yakae sawa, halafu tuingie kwenye siasa. Kwa sababu ukienda kijijini, we mwandishi wa habari, mimi naomba nenda kijijini, usiende mbali, nenda hapa pwani tu, Bagamoyo na vijiji vya pwani hapa. Nenda kawaulize wananchi wa kawaida, mnataka siasa? Watakwambia tunataka tupate kilimo, tuvune sana, watoto wetu waende shule, twende pale tupate matibabu, maji yatoke hapa. Ndicho wanachokitaka. Katiba ni yetu sisi huku juu, lakini kuna watu wengi huku.